Watumishi wa Halmashauri ya Wilaya ya Korogwe wahimizwa kusimamia miradi kwa wakati. Hayo yamesemwa leo wakati wa ukaguzi wa miradi uliofanywa na kamati ya fedha Halmashauri ya Wilaya ya Korogwe. Takriban miradi 7 imekaguliwa leo na kamati ya fedha, ikiwemo miradi mitatu katika tarafa ya Mombo. Hii imehusisha ukarabati wa nyumba moja ya mwalimu na vyumba 6 vya madarasa katika shule ya msingi Mkalamo. Pia ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa na matundu 6 ya vyoo katika shule ya msingi Makuyuni, maendeleo ya jengo la utawala halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Aidha, katika tarafa ya Magoma, kamati ilikagua ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Makorola, kadhalika ujenzi wa matundu 16 ya vyoo ya shule ya msingi Sekioga, nyumba moja ya mwalimu, madarasa 4, mabweni 4 na matundu 10 katika shule ya sekondari ya Foroforo. Pamoja na ujenzi huo, kulikuwa na chumba kimoja na matundu 8 ya vyoo katika shule ya sekondari ya Mashewa.
Katika choo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa ujenzi umeshatumia kiasi cha shilingi milioni 28,330 na ujenzi bado unaendelea. Changamoto kubwa ni kupanda kwa bei ya vifaa ambavyo vinalazimisha ulipe na VAT kwa mzabuni kiasi kwamba inapelekea kuwa na gharama kubwa za ujenzi. Hitimisho. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Changamoto ya upatikanaji wa maji kwa msimu, mfumo wa malipo yani BOT kufungwa mara kwa mara. Kusimama kwa mfumo wa malipo ya serikali kulipelekea kushindwa kuendelea kuagiza vifaa vya ujenzi na malipo ya fundi. Baadhi ya vifaa vya ujenzi kutopatikana kwa urahisi. Baadhi ya milango kutokidhi ubora, hali inayopelekea fundi kutakiwa kufanya marekebisho ili kukidhi vigezo vya malipo. Mwisho, tunapenda kuwashukuru wajumbe